Ni wakati mwingine ambao Bwana amenipa nafasi na kibali cha kusema na wewe kipindi hiki ambacho tunapita katika magumu, tukijua ya kwamba yupo awezaye kutuokoa na kutuepusha katika yote tunayokutana nayo. Ni kipindi cha kumtumainia Mungu, ni kipindi cha kumwangalia yeye awezaye kutuokoa. Anayesema ndio, hakuna kusema hapana. Lipo tumaini kwake awezaye kutuokoa. Lipo tumaini kwake awezaye kutuongoza. Lipo tumaini jipya baada ya haya. Biblia inasema kwenye kitabu cha Zaburi ya 125, wamtumainio Bwana ni kama mlima Sayuni ambao hautatikisika, wakaa milele. Unapomtumainia Bwana, ipo nguvu ya kukufanya wewe usitikisike katika imani ulionayo. Tunapozungumza habari ya imani, tunazungumza nguvu itendayo kazi ndani ya imani. Hiyo nguvu itendayo kazi ndani ya imani, Biblia inasema kwenye kitabu kile cha Warumi 10 mstari wa 17, basi imani chanzo chake ni kusikia, na kusikia huja kwa neno la Kristo. Unaposikia kuna kitu kinachojengeka ndani ya moyo wako ambacho kinaitwa imani. Jambo la kwanza, imani inakuumbia kusikiliza kile ambacho unakisikia. Baada ya kukisikia, ndani yako kuna kitu kinaumbika. Hicho kinachoumbika ndicho kinachofanya madhihirisho ya kile ulichokiamini. Wakati unapojenga imani, kuna sauti unaisikia. Ile sauti unayoisikia ndiyo inayokufanya uwe na chanzo cha imani ndani yako. Iko chanzo cha imani kinasababishwa na kile unachokisikia. Unapokisikia kinakuvuta karibu, unaanza kuamini kwamba hiki kinachozungumzwa ni kweli au si kweli. Je, kinachozungumzwa ndivyo ilivyo au sivyo ilivyo? Leo tunazungumza habari ya matumaini kwake yeye aaminie na kumwamini ya kwamba yupo awezaye kutuokoa na mauti, yupo awezaye kutuepusha na mabaya, yupo awezaye kututoa katika janga ile la magonjwa. Ikiwa tunaamini yupo awezaye kututoa kwenye janga ile la magonjwa, kinachosababisha tutoke ni nini? Ni imani tutakayokuwa nayo juu yake au tutakayokuwa nayo kwake. Ikiwa tunamsikia yupo Mungu awezaye kutuepusha na haya, ikiwa tunaamini yupo Mungu awezaye kutuokoa, yupo Mungu ambaye aliweza kuwavusha wana wa Israeli jangwani, yupo Mungu ambaye aliwatoa wana wa Israeli utumwani, yupo Mungu aliyewatetea Shadrach, Meshach na Abednego, yupo Mungu ambaye alisimama na Eliya hata Eliya akaangamiza wale manabii, yupo Mungu awezaye kuokoa kama alivyomwokoa Danieli kwenye makucha ya simba. Tunaposikia habari hizo, yale maneno yanajenga imani ndani yetu ya kumwamini yeye ya kwamba hata leo yupo. Licha ya kuangalia hayo tunayoyasikia, tunaamini ya kwamba yeye ndiye aliyetuumba. Biblia inasema kwenye kitabu cha Mwanzo, hapo mwanzo alikuwapo Neno, naye Neno alikuwako kwa Mungu. Ukisoma kwenye kitabu kile cha Yohana utaona Biblia inasema hapo mwanzo Mungu aliumba mbingu na nchi, kwenye kitabu kile cha Mwanzo. Unapotazama historia hizi unatambua kumbe kuna Mungu. Unaposikia yale maneno ya Mungu ndani yako yanakujengea imani ya kuamini kumbe kuna Mungu aliyetuumba, kuna mtu aliyetuumba akatufanyia kuwa hivi tulivyo. Kama sio yeye tusingekuwa na pua, tusingekuwa na sauti, tusingekuwa na mikono. Hata ukitazama chanzo cha uumbaji wa mwanadamu, lazima utajenga imani ya kwamba kuna mtu ambaye alikuweka kuwepo duniani. Ufahamu ulionao, akili ulizonazo, maarifa ulionayo, ni yeye anayekusababisha kuendelea kuwepo nayo. Kwa sababu anasema wamtumainio Bwana ni kama mlima Sayuni. Kinachokufanya uendelee kusurvive ni kwa sababu umemtumainia yeye. Kinachokufanya uendelee kuishi na kupata hekima na maarifa ni kwa sababu umemtumainia yeye. Ukisoma kwenye kitabu kile kile cha Zaburi ya 111 na ile Zaburi ya 112, oh my God, utaona anasema wanaomcha Bwana wanapewa akili njema. Wanapopewa akili njema, nini maana yake? Wanaweza kuelewa mambo, wanaweza kuyatafuta na kuyadadavua mambo. Biblia inasema imani chanzo chake ni kusikia.
Unaposikia habari za ukombozi, unaposikia habari za kupewa akili njema, unaposikia habari za ushindi na ukombozi, unaposikia habari za kupenya, kuvuka Yordani kwenda ng'ambo ya pili ambapo hapakuwa na njia, ndipo unapoamini ya kwamba hata kwa hili yupo awezaye kutuvusha, yupo awezaye kutufanya tukavuka katika mambo haya, yupo awezaye kutupandisha hatua nyingine, yupo awezaye kututoa katika magumu na kutuweka katika mepesi, yupo awezaye kutufanya kuwa huru, yupo awezaye kutufanya kuwa na ukuu na imani ya ushindi wa ukombozi. Kwa kipindi tulicho nacho ni kipindi cha kumwendea na kuweka tumaini lililo kamili, ni kipindi cha kuacha maovu, ni kipindi cha kuweka imani yetu kwa Mungu, ni kipindi cha kuendelea kumtumainia yeye, ni kipindi cha kuendelea kumtafuta yeye awezaye kutuokoa na mauti. Kwenye Waebrania anasema ile 11, imani ni bayana ya mambo yatarajiwayo. Tunatarajia ushindi, tunatarajia uponyaji, tunatarajia ukombozi, tunaamini anaweza kutukomboa, tunaamini anaweza kutushindia. Anasema itakuwa watu wangu watajinyenyekeza na kunitafuta uso na kuziacha njia zao mbaya, nitasikia toka mbinguni juu na kuwaponya na kuwasamehe dhambi yao. Oh my God! Kwa nini? Kwa sababu umeamini ukamtafuta yeye awezaye kukuponya. Ukiamini unamtafuta yeye awezaye kukupa uponyaji. Unapoenda hospitalini ni kwa sababu unaamini kule hospitalini kuna dawa ya ukombozi. Kadhalika na tunapomwendea Jehova, tunaamini upo uponyaji wetu kwake, upo uponyaji wetu kwake. Hata sasa naongea na upo uponyaji wako kwake, upo uponyaji wa Watanzania kwa Mungu, upo uponyaji wa mataifa kwa Mungu, upo uponyaji wako unayenisikia kwa Mungu. Hacha kuogopa. Wakati wana wa Israeli walipokuwa utumwani, waliweka imani yao kwenye maelekezo walioyasikia kutoka kwa Musa. Angalia imani inavyotenda kazi. Sio kwamba roho ya mauti haikupita kwenye nyumba za wana wa Israeli, hapana, ilipita, lakini kwa sababu walimwamini Musa, wakamwamini Mungu, wakatii maagizo walioagizwa, wakimlilia Mungu, ile roho ya mauti haikuangamiza wao, ikaangamiza maadui zao. Kwa nini? Kwa sababu ya kutii na kuweka imani juu ya kile walichoambiwa wakifanye. Leo ndivyo inavyoenda kudhibitika tunapokuwa na umoja na imani juu ya kile tunachokiamini. Tunapoamini katika Mungu, ipo nguvu ya uponyaji. Tunapoamini katika nguvu, ipo nguvu ya kumwangamiza adui yetu. Leo nazungumza na wewe habari ya nguvu ya imani. Wewe unayenisikia, na utakapomwambia mwingine ya kwamba ipo nguvu ya imani baada ya haya, yupo awezaye kuponya, yupo awezaye kutuvusha, atakuvusha na ugonjwa huo hautakupata. Hata kama umeingia Tanzania, ukiweka imani yako kwa Mungu hautakupata. Hata kama upo mtaani, ukiweka imani yako kwa Mungu haitakupata, kwa sababu yupo Jehova anayesimama. Lengo ni kufata maelekezo na kumtii Bwana kile anachoagiza, yale anayoelekeza na kuyafuata. Unapoomba na kumwamini, ndipo atakapokuvusha na kukutetea. Korona bila Tanzania bila korona inawezekana. Yupo Mungu awezaye kutuepusha nayo. Yupo Mungu anayetuepusha nayo hata sasa. Wewe unayenisikia hujaipata. Kwa nini? Kwa sababu yupo Mungu anayekulinda. Weka imani yako dhabiti kwake. Ipo nguvu katika imani, ipo nguvu katika kuomba, ipo nguvu katika maombi. Ni maombi yangu kwako wakati huu tunapoenda mbele za Mungu, Mungu azidi kusimama na kukuza kiwango cha imani yako. Wapo watu waliomwamini Mungu wakafanya mambo makubwa. Wapo watu waliomwita Mungu akafanya mambo makubwa. Baba anakuja kwako wakati huu. Ni wakati ambao taifa linanyenyekea kwako, ni wakati ambao viongozi wamenyenyekea kwako, ni wakati ambao hata mimi nanyenyekea kwako, ni wakati ambao hata hawa wanaosikia wananyenyekea kwako. Baba, tusikie watoto wako. Angalia viwango vya imani yetu, angalia viwango vya imani ya Watanzania, angalia viwango vya imani vya mataifa. Baba, ukasikie maombi ya watu wako. Umesema itakuwa watu wako watakapojinyenyekeza. Tunanyenyekea Mbele zako Bwana, wewe ndio uwezaye kutuponya, wewe ndio uwezaye kutuokoa. Tunahitaji ukombozi wako Bwana. Anza nasi Jehova, anza na Watanzania, anza na Waisraeli, anza na Somalia, Egypti, anza na mataifa Bwana. Baba, ukatende kwao. Wewe ni Mungu usiokuwa na ubaguzi, umesema ni Mungu wa wote wenye mwili, hakuna jambo lisilowezekana. Dhibitika wakati huu, dhihirika kwetu Bwana, dhihirika kwetu Jehova, dhihirika kwetu Mfalme, dhihirika kwa watu wa mataifa. Ni maombi yangu kwako wakati huu, wewe Bwana utendaye, wewe Bwana uonekanaye, ninakuita Jehova, ninakuita uliyetukuka, uliyeketi mahali pa juu, mahali palipoinuka. Mbingu ni kiti chako cha enzi na dunia ni mahali pa miguu yako. Baba, onekana kwa watoto wako, tusikie wakati huu, tusaidie kipindi hiki. Ninaomba Mfalme mkuu, nikiamini ya kwamba wewe ni Bwana, haujawahi kushindwa. Ukisema ndio umesema, hakuna semaye hapana. Baba, na kuita nikiomba nikiamini wewe ni Mungu naenda kutenda katika jina la Yesu Kristo. Wewe uliye Bwana na Mwokozi wetu, wewe ambaye unasimama kutetea taifa hili, wewe ambaye unasimama kutetea Watanzania, hata wale wasiojiweza, utaenda kuwavusha na kuwaepusha na haya, maana wewe ni Mungu usiokuwa na ubaguzi. Katika jina lako takatifu tunaomba na kuamini.